Unamuandaaje mtoto ili awe na maisha bora? Jibu ni St. Matthews Pre and Primary School, Secondary School na High School. Sisi ni elimu, malezi na usalama kwa mtoto wako. Ada zetu zinazingatia hali ya uchumi na zinalipwa kwa awamu. Shule ipo Mbagala Kongowe, mpakani mwa Dar es Salaam na Pwani. Shule ina michepuo yote ya elimu. Mlete mtoto wako shule St. Matthew, hakuna kufeli. Hatuna ubaguzi wa dini, rangi wala kijinsia. Shule ni za kutwa na bweni. Usafiri ni wa kutosha kutoka nyumbani kwako hata kufika shule. Na kwa watoto wanaolala shuleni, mazingira ni bora zaidi. Waweza kuwasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0754698845 au 0677058291. Jiunge nasi sasa. St. Matthews Pre and Primary, Secondary School na High School. Sisi kwetu ni elimu, malezi na usalama kwa kila mtoto. Karibu sana. Karibu Faith Daycare and Nursery School. Kwetu ni elimu na malezi. Daycare, malezi kwa watoto wenye umri wa miezi 6 hadi miaka 2. Nursery kuanzia miaka 3 hadi miaka 5. Kwetu ada zetu ni nafuu sana na zinalipwa kwa awamu. Mlete mwanao sasa Daycare apate elimu bora katika mazingira bora na salama. Shule iko wilaya ya Temeke, Mbagala Kuu, mtaa wa Jeshi la Wokovu. Kwa mawasiliano 0715616191. Mlete mwanao apate elimu bora na malezi bora kwa gharama nafuu sana. Usafiri unapatikana kwa maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam na usafiri huu ni kwa hiari. Karibu Faith Daycare and Nursery School kwa elimu bora kwa gharama nafuu sana.
Sikia, sikia habari, habari njema yenye matumaini.
Mchungaji Florian na Rachel Katunzi wa Kijichi City Church, Temeke jijini Dar es Salaam wanakukaribisha katika ibada ya maombi na maombezi. Ni kila Jumamosi kuanzia saa 1 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana. Na Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 kamili za asubuhi hadi saa 3. Ni Kijichi City Center Church. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unayetumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0718 267171 na 0767 51 61 91. Watu wote mnakaribishwa sana.
Mifupa hiyo ilikuwa ni mikavu.
Somo letu leo linaitwa Wajenzi Wenye Hekima deshi 700, sehemu ya tatu ambayo inaongelea hatua 10 za mdororo wa uchumi kwa watu wa Mungu. Kwa nini kanisa lina mdororo wa uchumi? Mathayo sura ya 25. Tuanzie mstari wa 14 mpaka mstari wa 30. Biblia inasema ni mfano wa mtu atakaye kusafiri. Aliwaita watumwa wake, akaweka kwao mali zake, akampa mmoja talanta 5, na mmoja talanta 2, na mmoja talanta 3, kila mtu kwa kadiri ya uwezo wake. Akasafiri. Mara yule aliyepokea talanta 5 akaenda akafanya biashara nazo, akachuma faida talanta nyingine 5. Vile vile na yule mwenye 2, yeye naye akachuma nyingine 2 faida. Lakini yule aliyepokea moja alikwenda akaifukia chini, akaificha fedha ya bwana wake.
Baada ya siku nyingi akaja bwana wa watumwa wake akafanya hesabu nao. Akaja yule aliyepokea talanta 5, akaleta talanta nyingine 5. Akasema, Bwana, uliweka kwangu talanta 5, tazama nyingine 5 nilizozipata faida. Bwana wake akamwambia, vema, mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi, ingia katika furaha ya bwana wako. Akaja na yule aliyepokea talanta 2 akasema, Bwana, uliweka kwangu talanta 2, tazama nyingine 2 nilizozipata faida. Bwana wake akamwambia, vema, mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi, ingia katika furaha ya bwana wako. Akaja na yule aliyepokea talanta 1 akasema, Bwana, nalitambua ya kuwa wewe ni mtu mgumu, wavuna usipopanda, wakusanya usipotawanya. Basi nikaogopa, nikaenda nikaificha talanta yako katika ardhi. Tazama, unayo iliyo yako. Bwana wake akajibu akamwambia, wewe mtumwa. Bwana wake akajibu akamwambia, wewe mtumwa mbaya na mlegevu, ulijua ya kuwa navuna nisikopanda na kusanya nisipotawanya. Basi ilikupasa kuweka fedha yangu kwa watoa riba, nami nikija ningelipata iliyo yangu kwa faida yake. Basi mnyang'anyeni talanta hiyo, mpeni yule aliyenazo talanta 10. Kwa maana kila mwenye kitu atapewa na kuongezewa tele, lakini asiye na kitu hata kile alichonacho atanyang'anywa. Na mtumwa yule asiyefaa mtupeni mbali katika giza nje, ndiko kutakuwepo kilio na kusaga meno. Hilo ndilo neno la Mungu. Kwa habari ya kuwekeza, andiko letu la kukumbuka linatoka Waamuzi sura ya 20 mstari wa 16. Mahali pale wanatajwa watu 700 warenga shabaha. Walichaguliwa watu hawa kutoka miongoni mwa watu 26,000. Watu hawa 700 tukaja nao kwenye mfumo wa aina tatu za msingi. Kwa wale waliofuatilia, nilifundisha kwamba uwekezaji wetu wa talanta tunawekeza kwenye misingi mitatu. Msingi wa kwanza unaitwa msingi wa dhahabu, msingi wa pili unaitwa msingi wa fedha, na msingi wa tatu unaitwa mawe ya thamani. Hiyo taipata Wakorinto wa kwanza sura ya 3. Baada ya kujenga kwenye misingi hiyo mitatu, inatuzalishia miaka 7 ya Yusufu ndani ya miaka 7 ya uwekezaji. Miaka 7 ya kwanza ni mfumo wa chakula ghalani. Miaka 7 ya pili ni mfumo wa chakula sokoni. Leo tunasoma mfumo ule wa tatu wa talanta kati ya watu wale niliowataja ambao wanakwenda kuwekeza. Nilisema mtu wa kwanza ni mtu ambaye yuko kwenye mfumo wa soko sokoni. Andiko la mtu wa sokoni ni Wafalme wa Pili sura ile ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 7. Mfumo wa mtu aliyoko kiwandani ndiyo mfumo wa pili. Andiko lake nilisema ni Mwanzo 28, unamuona Yakobo kwa Labani, yeye ni mzalishaji. Na mfumo wa tatu nilioutaja ni mfumo wa kina Bezaleli, watu waliosoma wenye professional zao. Nikawaeleza kitabu cha Kutoka sura ya 35. Nikataja mfumo mwingine ni mfumo wa talanta Mfumo wa kuwekeza mtaji ndio hapa tuliposoma Mathayo 25 kuanzia mstari wa 14 hadi wa 30. Kwa leo tunakwenda kuangalia huyu Bwana Mungu anatupa mfano wa mtu mmoja aliyekuwa na talanta. Nimeandika kwenye kitabu changu, talanta ni kitu chochote Mungu alichowekeza mikononi mwako ili ukitumie kwa ajili ya kutengeneza faida za kiuchumi. Talanta ni mtaji ambao Mungu ameuwekeza mikononi mwako ili uutumie kwa ajili ya kutengeneza faida za kiuchumi kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Uwezo wa kuzalisha faida kila mmoja Mungu ameuweka ndani mwako. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza, Mungu anasema zaeni mkaongezeke. Kwa wewe umewekwa na Mungu ili uzalishe. Kwa ya kupasa utumie kile kipawa ambacho Mungu ameweka ndani mwako kuweza kuzalisha. Bahati mbaya wako watu wa Mungu ambao kwa sababu mbalimbali wamejikuta hawazalishi chochote. Na kama wanazalisha hakina faida kwenye maisha yao ya sasa na ya baadaye. Lakini leo nataka nifundishe hatua 10 zinazosababisha mtu wa Mungu aliyeokoka, Mkristo, mtu wa Mungu anayetegemea Mungu 100% anakuwa na mdororo wa uchumi. Hatua ya kwanza tunaipata Mathayo 25:25. Huyu mtu aliyepewa mtaji akasema nikaogopa. Kuogopa kuwekeza mtaji wakati wa kuwekeza kunasababisha mtu wa Mungu saa ya kuvuna asiwe na chochote. Hatua ya kwanza, kuogopa kuwekeza. Huyu mtu wa Mungu alipewa mtaji. Mathayo 25:25 anasema nikaogopa, nikaenda nikaficha talanta. Nimefafanua, nimesema mtu huyu alikuwa na mtaji mkononi, lakini akaogopa kupata hasara atakapowekeza kwenye biashara. Matokeo yake akaficha mtaji, akauzika badala ya kuzalisha. Kwa hiyo akaendelea kuwa maskini mwenye maneno mengi yasiyokuwa na faida kwenye maisha yake na kwenye uzao wake. Kwa nimesema wako Wakristo wengi hawataingia kwenye mfumo wa wajenzi wenye hekima 700 kwa sababu ya hofu walizonazo toka kuzaliwa kwao. Kwa ukitaka Mungu akuinue kiuchumi, usiogope kuwekeza. Hatua ya pili inapatikana pale pale Mathayo 25:25. Huyu bwana akasema nikaogopa, nikaenda nikaficha talanta. Kwa hatua ya pili tunaiona inasababisha mdororo wa maisha magumu kwa watu wa Mungu ni kuficha mtaji kwa kujifanya una kitu cha kuwekeza wakati una kitu cha kuwekeza unaficha. Huyu bwana akajibu akasema nikaogopa, nikaenda nikaficha talanta yako katika ardhi. Tazama iliyo yako ninayo. Kuficha mtaji maana yake ni nini? Mtu huyu alificha sehemu aliyokuwa anatakiwa kuiwekeza. Matokeo yake akawa hana kitu, ingawa ana kitu. Ndivyo walivyo maskini wengi, huficha mambo yao kwa sababu ya hofu isiyokuwa na faida, wakidhani wazo jipya aliwawezi kuwatoa kiuchumi, wakati wazo walilonalo ni la zamani linawadidimiza kiuchumi. Mithali 12:27, mtu mvivu apiki mawindo yake, bali mwenye bidii anazo mali za thamani. Ukitaka Bwana akuinue, kile ulicho nacho ukithamini kwanza na ukiwekeze, usikifiche. Huyu alikuwa na mtaji talanta moja tu, yeye akaenda akaificha, alafu akawa na maneno mengi. Hatua ya tatu inayosababisha mdororo wa uchumi, Mathayo 25:24. Kwa nini watu wa Mungu ni maskini mpaka leo? Hatua ya tatu ni mtu kuwa na mtazamo sio sahihi wa kutafuta kosa Katika kila wazo bunifu analoletewa na Mungu anatafuta kosa. Mtazamo sio sahihi wa kutafuta kosa. Katika kila wazo bunifu unaloletewa na Mungu, wewe unatafuta makosa na mapungufu. Akaja yule aliyepokea talanta moja akasema, Bwana, natambua ya kuwa wewe ni mtu mgumu, wavuna usikopanda, wakusanya usipotawanya. Wazo potofu. Akamwambia, Bwana, nalitambua ya kuwa wewe ni mtu mgumu. Maskini huyu hakufanya kitu chochote, hakufanyia kitu chochote ule mtaji uliokuwa mikononi mwake aliyopewa auzalishe. Yeye akamuona mwekezaji ni mwizi. Badala ya kutumia kile alichopewa kuzalisha, akamuona mwekezaji mwizi. Ndivyo tulivyo watu wengi ndani ya nchi hii. Ukiwaona wenye viwanda vyote wote mafisadi. Ukiona watu wenye maduka na makampuni nasema mafisadi, wezi tu hao. Badala ya kwenda kujifunza mbinu kwao, wewe unapiga makelele ya ufisadi wakati sio kweli. Mimi nimefanya kazi na Wahindi mwaka 1999 mpaka mwaka 2004. Nilichojifunza kwao ni kufanya kazi kwa bidii. Kweli waliajiriwa wakawa na mtaji, na sisi Waswahili tukaajiriwa tukawa katikati yao. Wale walikuwa ni Wahindi kutoka nje ya nchi, lakini tukikaa kwenye vijiwe kazini ni kuwaponda wale Wahindi. Wanakula mishahara mikubwa wakati sisi tunafanya kazi kubwa. Wanakaa kwenye kiyoyozi, sisi tunakaa kwenye vumbi. Kwa kila mmoja akawa anapanga kuwaibia, anapanga kuhujumu ule mradi. Mimi kwa sababu nilikuwa nimeokoka na mpenda Yesu, sikuwa na uwezo wa kuiba, nilikuwa na uwezo wa kujifunza kwa nini wamefanikiwa. Kwa nilichokifanya kwa uwezo waliokuwa wamenipa, kwanza sikuwa na uzoefu, sijawahi kufanya biashara yoyote. Nikakaa kwao nikaanza kujifunza pamoja na elimu yangu. Nikatumia nafasi ndogo walionipa, nikajifunza kujifunza. Kwa jambo la kwanza nililojifunza kwao, kumtimiza malengo ya siku. Wakati wengine wanasubiri wasimamiwe, mimi sikusimamiwa, nilijisimamia. Kwa kazi zangu ambazo nilitakiwa nizitimize kwa siku, nilizifanya kwa bidii. Tulikuwa tunaingia kazini saa 1:30. Sisi Waswahili tulikuwa tunatoka saa 11. Wao wanatoka saa 12, wanatoka saa 2 usiku. Kwa nini walikuwa wanabaki mpaka saa 2 usiku? Walikuwa wanamalizia majukumu ya siku. Kwa mara ya kwanza nilipoingia na mimi nikawa natoka saa 11, lakini nikawa naacha viporo. Kisa silipi overtime. Kwa nilichokifanya nikajibadilisha na mimi nikawa Muhindi. Kwa nikawa naingia saa 1:30 na mimi natoka saa 2. Wao wana magari, mimi natembea kwa daradara. Kwa sababu wale Waswahili waliwekwa chini yangu niwasimamie. Usipowasimamia kazi za mchana ziendi. Kwa hiyo yule wanayemwasesi mwenye poor performance ni kiongozi. Kwa ikawa inanilazimu kufanya kazi zangu. Asubuhi tunapoingia nasimama nyuma ya wenzangu ili wafanye kazi, kwa sababu ndivyo wanavyopenda. Ndani ya mwaka mmoja niliyofanya kazi kwa bidii na kuonyesha juhudi, nikawa Mswahili wa kwanza kuchaguliwa kuwa branch manager. Nikapewa kituo, kampuni. Chini yangu nilikuwa na mtaji wa bilioni 1 mwaka 2000. Nikakabidhiwa mali ya bilioni 1 niisimamie kama meneja. Nilikuwa Zanzibar. Lakini wale wenye mali walikuja, waliniambia tumesikia sifa zako. Hawa mabosi wako wamesema wewe ni tofauti na wenzako. La pili wametuambia ni kama mchungaji hivi. Wao ni mabudha, hawako kwenye mambo ya Kristo haya, lakini wana hela. Kwa walichoniambia, sisi tunakukabidhi mali ya bilioni 1, hatutakuandikisha popote. Tumeambiwa wewe ni mwaminifu. Wakanipa mfano wa kuku ambaye ameletwa na Mwenyezi Mungu, lakini kila mwezi anataga yai la dhahabu. Unaenda unauza, Unapata matumizi yako. Lakini siku moja kwa sababu ya tamaa ukapiga mahesabu kwamba huyu kuku nikimpiga kisu nitakuta mayai 5 au 6. Na unaamua kumkamata yule kuku kwa sababu yuko kwenye uwezo wako, unamchinja. Ndani kweli unayakuta mayai 6, unakwenda unauza. Unapata pesa ya miezi 6 kwa wakati huu mmoja. Kumbuka matumizi yako ya kila mwezi ni yale yale. Mwezi wa 7 hautakuwa na kuku. Mwezi wa 8 hautakuwa na kuku. Mwezi wa 9 hautakuwa na kuku. Mwezi wa 10 hautakuwa na kuku. Mwezi wa 11 hautakuwa na kuku. Mwezi wa 12 hautakuwa na kuku mpaka mwaka mwingine, kwa sababu kuku ulishamchinja, kuku ni mtaji. Kwa wakaniambia mshahara unaopata hapa tumeuongeza mara 5, lakini tunakupa na gari. Hila nitakupa dereva, nenda kajifunze gari, tunakupa miezi 3, tunakupa na nyumba. Sasa ninatoka kwenye mshahara wa niliokuwa napata ukaongezwa mara 5, nikapewa gari, nikapewa nyumba, maisha yakabadilika kutokea hapo. Lakini wakanipa masharti kumtunza kuku. Lakini wakasema unaweza ukaamua, tumeambiwa kwenu ni Kagera. Nikamwambia ndio. Unaweza ukaamua ukamchinja. Maana yako unaweza ukaamua kutuibia huu mtaji wa bilioni 1. Ukisha uchukua, nenda nyumbani kwenu, chimba kaburi, kaa ndani, anza kutumia hizi hela. Kwa sababu ukikaa hapa juu tutakuua. Kwa nikaondoka na ufahamu wenye ufahamu. Kwa kutokea kwenye kazi ile, maisha yangu yakanyoka. Unapokuwa mwaminifu kwa mali ya mtu mwingine, Mungu atakupa yako. Kwa nilipokwenda kule nilikopelekwa, kwa sababu mimi ndio boss, nilikuwa naingia kazini saa 11 alfajiri. Nafanya kazi zangu za kimeneja. Ikifika saa 2 wanaingia wafanya kazi, na mimi niko nyuma yao. Si ndicho wanachokipenda Bwana? Kwa nikafanya hivyo, nikafanikiwa. Ndani ya miaka michache niliyokaa, mimi kazi nimeacha mwenyewe. Baada ya kusikia wito. Wito kaendelea, hela ziko hapa na wito uko hapa. Wito sasa hela huwezi kushiba. Kwa nikaacha kazi, wakanibembeleza kweli kuniongezea mshahara mara 10, nikasema naenda kuhubiri. Utaishije? Nitaishi wanavyoishi. Mpe Bwana Yesu makofi ya shangwe na vigelegele. Kwa mimi sikuiba. Nakumbuka tukio la mwisho. Siku nimekabidhi, tumewaita maodita, wamefanya mahesabu. Wale watu walikuwa wananiamini. Kesho ninatoka na Zanzibar ninarudi Dar es Salaam. Funguo mimi nilikuwa nazo. Akaja mteja mmoja anataka mali ya milioni 60. Tumehesabu jana, niliuza asubuhi. Baadaye nikampigia bosi, bwana kuna hela hapa keshi, kwa sababu nimeshazuiwa sasa, kwa sababu mimi naondoka. Asija kaja mtu huku nyuma. Stoko ya milioni 60 nimeitoa. Naomba nije niikabidhi. Wale Wahindi walishangaa. Ilikuwa na jamaa mmoja pale alitetemeka sana, akaniona bonge la fara, bonge la fara, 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 bonge la fara. Nikamwambia mimi nimeokoka, sio fara. Mimi ni mtumishi mwaminifu. Kwa nikaleta milioni 60 nikakabidhi mwaka 2004. Lakini Bwana alikuwa ananiandaa ili na mimi kesho na kesho kutwa nimiliki mamilioni. Kwa leo mimi nikiona bilioni 1 siwezi kuzuzuka, bilioni 2 sizuzuki, bilioni 3 sizuzuki, kwa sababu zimeshapita mkononi mwangu. Za Wahindi zilipita. Nilikuwa nafanya biashara zaidi ya bilioni 2 kila mwaka. Na pesa na hesabu mwenyewe, sefu funguo sefu ninazo mimi. Kwa ninasema kuwa mwaminifu na kutokuwa na mtazamo usio sahihi. Kila aliyefanikiwa ni mwizi. How come? Kila aliyefanikiwa Freemason. How come? Kwa watu wanaweza kukupa jina, wewe usijipe jina baya. Kwa kuna watu wana mtazamo usio sahihi, wanatafuta kila kosa katika kila wazo bunifu ili walikwamishe.
Wale Wahindi walinisaidia nikajifunza kufanya kazi. Mpaka leo ninavyoongea leo hii, mimi saa 11 siko kitandani. Mpaka leo hii siko, mimi silali. 11 nimeshatoka. 11 naingia hapa kila siku. Kwa Waswahili wengi hawatafanikiwa kwa sababu ya kutokuwa na mtazamo sahihi. Leo nakufundisha kanisa, acha kuwa na mtazamo usio sahihi kwamba kila mwekezaji ni mwizi. Wako ambao wanawekeza kwa haki, mmojawapo ni wewe. Chapa makofi ya shangwe na vigeregere. Jambo la nne linalosababisha watu wengi wa Mungu kuwa maskini, kudharau mwanzo mdogo. Kudharau mwanzo mdogo, kudharau mtaji mdogo, pasipo kuzingatia kuwa mwanzo mdogo ndio mwisho mkubwa. Mathayo 25 mstari wa 24 hadi 25, akaja yule aliyepokea talanta moja akasema, Bwana, nalitambua ya kuwa wewe mtu mgumu, wavuna usikopanda, wakusanya usipotawanya. Basi naliogopa nikaenda nikaficha talanta yako katika ardhi. Tazama, unayo iliyo yako. Manake aliidharau ile talanta ndogo. Akaja yule aliyepokea talanta moja. Mtu huyu alifikiria kuwa mtaji mdogo hauwezi kuzalisha faida kubwa. Kwa badala ya kuwekeza, yeye akatengeneza maneno, akazika mtaji baada ya kuzalisha mtaji. Na maskini walio wengi hawako tayari kuwekeza. Kwa nimeandika nikasema, usidharau mwanzo mdogo, ndani mwake kuna mwisho mkubwa. Mithali 23:7, haonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Akauambia haya, kula kunywa, lakini moyo wake haui pamoja nawe. Unavyoona ndivyo utakavyokuwa. Kudharau mwanzo mdogo. Umesoma, unaanza na mshahara mdogo na ukataa, huwezi ukapata mshahara mkubwa. Unadharau biashara ndogo, huwezi kuwa na biashara kubwa. Hakuna mtu ambaye atakupa biashara kubwa kama hajaona biashara yako ndogo. Unatamani uwe kama mchungaji Katunzi, anza kushuhudia mtaani. Ndiko tulikoanzia. Tulianza kuhubiri injili mtaani. Posta hii tumeihubiri sana. Kwenye daradara tulijifanya azimo wakati zimo. Lakini leo wewe unataka uanzie hapa niliposimama mimi, huwezi. Niko hapa, huu ni mwaka wa 24. Kwa wewe kama unaanza leo unataka uanzie hapa, kwanza utaharibikiwa tu asubuhi asubuhi. Huwezi kuyamudu yaliyoko hapa. Kwa watu maskini wanadharau mwanzo mdogo. Unataka uanze ukiwa meneja, how? You don't have any experience. Huna uzoefu, huna exposure, hujui chochote cha biashara. Chuma unoa chuma, nenda kanolewe. Unapoona mtu aliyefanikiwa, kajifunze kwake. Usitafute kuwa kama yeye, jifunze kwake. Yesu anasema njooni jifunzeni kwangu, mimi ni mpole na mnyenyekevu wa roho, jifunzeni kwangu. Kwa kama unataka Bwana akupe maisha ya baraka, jifunze kwa waliofanikiwa kiroho. Leo nataka uwe tajiri kama Ibrahim. Umejifunza habari ya Ibrahim? Leo nataka uwe mtajiri kama Isaka. Ulijifunza kwa Isaka au kwa nani? Usichukue maisha ya kukopi na kupesti, yatakuua. Mathayo 25:26. Bwana sifiwe. Bwana wake akajibu akamwambia, we mtumwa mbaya na mlegevu, ulijua ya kuwa navuna nisikopanda na kusanya nisipotawanya. Kwa maana yake kilichomsumbua huyu mtu aliyepewa talanta moja ni kuwa na mawazo potofu. Kwa hata ili wazo la wajenzi wenye hekima 700, kuna watu wameshalipima, wameshaona kabisa halifai. Unapokuwa na fikira potofu juu ya kuwekeza. Mithali 24:34, hivyo umaskini wako utakuja kama mnyang'anyi. Bwana hajaumba mtu awe peke yake, lazima wewe na mimi tusaidiane tutoke. Ondoa fikira potofu juu ya uwekezaji. Ondoa fikira potofu juu ya uwekezaji. Unakataa kuwekeza ukifikiria kwamba huwezi. Ni mfano wa mtu huyu aliyepewa talanta moja.
Akaukataa wazo bunifu la kuwekeza mtaji, mwisho akaishiwa. Umaskini wa mtu upo kwenye mawazo yake. Ukiwa na wazo la kuwa maskini utakuwa maskini, na ukiwa na wazo la kuwa tajiri lazima uwe tajiri. Aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Wazo ovu dhidi ya uwekezaji toka kwa mtu mwovu ambaye anaweza akaja na wazo kafikiri ni wazo, kumbe ni mtu mwovu. Mathayo 25:26, Bwana wake akajibu akamwambia, wewe mtumwa mbaya. Huyu mtumwa alikuwa ni mtumwa mbaya, alikuwa muumini mbaya, alikuwa mfasi mbaya. Kwa watu ambao tunafanya nao kazi, kuna wema, kuna wabaya, na wote tumewaajiri kwenye jumuiya yoyote ambayo ina kipato, ina chakula, ndani mwake kuna watu wabaya, kuna watu wema. Usisahau hiyo. Katika watu 12 uliowaajiri, mmojawapo ni Yuda Iskariote. Andika, katika watu 12 unaofanya nao biashara, unaofanya nao kazi, unaosoma nao, unaoishi nao, mmojawapo ni Yuda Iskariote. Yesu anasema nimewachagueni nyinyi 12, mmoja wenu shetani. Kazi ya shetani kwenye mradi, kazi ya shetani kwenye familia, kazi ya shetani kwenye biashara, hufanya ushetani. Shetani hajawahi kuwa malaika. Ila wakati unamwajiri anajigeuza kuwa malaika wa nini? Wa nuru. Akishapata ajira anakufanyia sabotages. La saba, kutokuona faida na thamani zenye manufaa zinazotokana na kuwekeza mtaji kwenye mzunguko wa kiuchumi. Huoni faida. Kwa kuna watu ambao hawaoni faida kufanya biashara, hawaoni faida kufuga, hawaoni faida kulima, hawataona faida hao maisha yao yote. Mathayo 25 mstari wa 28 hadi wa 30 anasema, basi mnyang'anyeni talanta hiyo, mpeni yule alizonazo talanta 10. Kwa maana kila mwenye kitu atapewa na kuongezewa tele, lakini asiye na kitu hata kila alichonacho atanyang'anywa. Bwana asifiwe. Kwa mtu wa Mungu yoyote ambaye anakataa kuwekeza mtaji wake kwenye mzunguko wa uchumi, hata alichonacho kitaondoka. Kwa Biblia inasema mali inayopatikana kwa haraka itapunguka, bali yeye achumaye kidogo kidogo atazidishiwa. Kitabu cha Mithali 13:11. Kwa tunapoamua kuwekeza kwenye mfumo wetu, maana yake tunaweka mali yetu kidogo kidogo. Yesu alisema atakaporudi atakuta watu aina tatu. Kuna watakao kuwa wamelala, mmoja atwaliwa, mmoja baki. Kuna watakao kuwa shambani, mmoja atwaliwa, mmoja baki. Wawili watakuwa wanasaga, mmoja atwaliwa, mmoja baki. Chagua kulala ama kusaga ama kuwa shambani. Kutokuona faida. Tumeleta wazo hili kwenu wajenzi wenye hekima. Lakini kuna watu hawaoni faida ya kuwekeza mtaji pamoja ili tuwe na kiwanda. Hawaoni faida. Namba 8, kutokutafakari wema uliomo ndani ya uwekezaji mtaji pamoja. Kwa nia njema tulionayo, mleta wazo bunifu kwa ajili ya kanisa. Kitabu cha Wafilipi sura ya 4 mstari wa 8 anasema, hatimaye ndugu zangu, mambo yote yaliyo ya kweli, yoyote yaliyo staa, yoyote yaliyo ya haki, yoyote yaliyo safi, yoyote yenye kupendeza, yoyote yenye sifa njema, ukiwapo wema wowote, ikiwapo sifa nzuri yoyote, yatafakarini hayo. Kwa huyo ndugu aliyepewa mtaji, yeye hakutafakari. Yeye aliwaza mwekezaji huyu ni mnyonyaji, basi akasema, natambua ya kuwa wewe mtu mgumu, wavuna usikopanda, wakusanya usikotawanya. Kuto kutafakari wema wa Mungu, kuto kutafakari mlango Mungu anaofungua, utakufanya usione fursa za uwekezaji. Watu wengi wamejikuta kwenye mdororo wa uchumi kwa sababu hawakwenda pamoja. Namba 9, tabia ya ubinafsi ya kuzani kuwekeza kwa pamoja ni kunufaisha watu wasiostahili kunufaika.
Kwa kuna watu kiwaambia tufanye kwa pamoja, yeye kwa sababu ameshatoka anasema hapana, kwa sababu anajua akiwekeza atambeba yule ambaye hajatoka. Roho mbaya. Akaja yule aliyepewa talanta moja akasema, Bwana, nalitambua ya kwamba wewe ni mtu mgumu, wavuna usikopanda, wakusanya usipotawanya. Yule bwana akamwambia, ilikupasa kuiweka fedha yangu kwa watoa riba, nami nikija ningelipata iliyo yangu. Kwa kuna Wakristo ambao hali zao za kiuchumi kwa sasa ni bora, hawako tayari kushirikiana na watu ambao hali zao sio bora, wakizani kwamba watawanufaisha watu ambao hawastahili kunufaika. Wazo hili, wana wa Mungu, sio baya. Hili nataka kutengeneza kanisa ambalo litamilika uchumi. Binafsi mimi sina shida. Uwezo ambao nimeshaujenga kwenye taasisi za fedha, kufika mwaka 2030 nitakuwa ninaweza kukopesheka mimi, naweza kukopeshwa bilioni 4. Kwa kama ninawaza mimi binafsi niwe na kiwanda kwa ajili ya watoto wangu, nisingesema haya. Ninarudia sentensi yangu. Kwa nini nasema haya? Sitaki kuwa mchungaji tajiri wakati waumini ni maskini. Kwa nataka ninavyofanana mimi na nyinyi mfanane hivyo. Kwa leo nimeweka msingi, lakini miaka michache iliyopita niliwahi kwenda benki kukopa hela ndogo tu, walisema sina uwezo. Nikajifurukuta, wakasema hapana, wewe labda 200 tu. Kakaa na mtu mmoja akanifundisha kutokula chakula kibichi. Unapopata mavuno shambani, usiyalie shambani. Kwa mtu mmoja akanifundisha usile chakula kibichi. Maana yake mapato yoyote unayopata usiyaingize kwenye matumizi, yapeleke kwanza kwenye mfumo wa fedha, benki. Yale ndiyo yanayokujengea msuli. Ziweke zitoe, ziweke zitoe, ziweke zitoe, ziweke zitoe, ziweke zitoe. Siku unaposema mimi huwa napata hivi, wanaona. Unaweza ukawa na eka 10 huko nje huko, na mwingine akawa na eka moja Kijichi, kwa Kijichi anakuzidi wewe mwenye eka 10 Chanika. Kwa ni lazima unapoamua kununua, unanunua wapi? Kuna maeneo mengine unanunua kwa ajili ya ufugaji wa baadaye wa miaka 30 ijayo, wewe nunua, sijakukataza. Lakini Mungu akikupa fedha, nunua maeneo ambayo yana thamani tokea kwenye ardhi yake, na kile ulichokiweka hata kama ni kibanda kidogo kinakuwa na thamani, unaweza ukaenda benki na ukakopa. Mithali 27:7, tajiri humtawala maskini, naye akopaye ni mtumwa wake akopeshaye. Sasa mwingine anaogopa kukopa kwa sababu ya hili andiko, anabaki kuwa maskini ili atawaliwe na tajiri. Kwa hapa Biblia inataka ueleze unapokopa, unakopa kwa ajili ya nini? Kununua vitenge ama kuwekeza? Watu wengi mmekopa mkanunua magari. Swali, gari hilo ulilokopa ukanunua gari linakuingizia shilingi ngapi? Hilo ndio swali. Kununua gari sio mbaya, lakini kama una gari halikuingizii hela, halikupeleki kazini kutafuta hela, halikupeleki kwenye biashara, huyo au gari hilo, Biblia inasema ni heri mbwa aliye hai kuliko simba aliyekufa. Kuna watu ambao wanakopa mikopo bila malengo. Unakopa ili kununua kitenge kwa sababu mama fulani kakuzidi. Kila mkopo unaokopa hakikisha unatengeneza faida toka kwenye huo mkopo. Kwa usiingie kwenye mikopo ambayo haina tija. Unapokopa lazima mkopo wako uite mtaji, ili mkopo huo ukuzalishie faida kubwa, umlipe aliyekukopesha, ubaki na cha kwako. Lakini wengi tuna miemko.
Badala ya kuanza kuwekeza, ili kutokea kwenye kuwekeza kuna magari, kuna majumba, unaanza kujenga jumba. Ya 10 ya mwisho, kukosa uaminifu katika uwekezaji kupitia mali na mtaji ambao Mungu umeupitisha kwenye mkono wako. Biblia inasema Luka 16:10, aliye mwaminifu katika lililo dogo sana huwa mwaminifu katika lililo kubwa pia. Aliye na udhalimu katika lililo dogo huwa na udhalimu katika lililo kubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana anatafuta mtu mwaminifu. Tunapoenda kuwekeza sisi watu 700, kinachotusukuma ni imani katika uaminifu wetu. Mpanzi alitoka kwenda kupanda. Unaenda kupanda kwa uaminifu, unawekeza kwa uaminifu, ili uwe na uchumi ambao unasimama katika misingi ya uaminifu. Yule alipewa mtaji akaenda akauzika, akamwambia mtumwa mregevu na usiye mwaminifu. Tunapoongelea uaminifu ni tunda la Roho. Kuna watu hapa hamtoi zaka kwa sababu sio uaminifu. Kuna watu hamtoi sadaka sio uaminifu. Kukosa uaminifu ni kukosa faida. Siku ya Alhamisi juzi nikawa nimekaa nikawa namhudumia mtumishi wa Mungu mmoja, akaniambia baba, yani mume wangu anakusalimia, mume wake. Kaambia amina. Na akaniambia kuna kijana mmoja nilisahau kuambia, miaka miwili iliyopita mitatu, baba alimwajiri kwa ajili yako. Alipofika alijitambulisha na sali kwa mchungaji Katunzi. Akasema kwa sababu moyoni huyu ni wa Katunzi na Katunzi namjua, atakuwa mwaminifu. Kamweka kwenye kitengo kizuri achistahili, mshahara mzuri zaidi ya milioni 2. Juzi dogo kafoji sahihi ya bosi, kaenda kuchukua mafao ni CCF, kisa kuna milioni 30 40. Kapigwa chini, kafukuzwa. Anaulizwa, huo ndio ushuhuda kazini? Kukosa uaminifu, tamaa. Ukipoteza uaminifu kwenye mali ya mtu mwingine, kwenye biashara za watu wengine, kwenye miradi ya watu mingine midogo midogo uliyowekwa, huwezi kuja kumiliki mali yako. Leo tuna watu ambao Mungu amewajalia kutoka chini wamekwenda juu. Walikuwa waaminifu kwenye maombi, wameua maombi. Walikuwa waaminifu kwenye ibada, ameua ibada. Alikuwa mwaminifu kabisa, hakosi kwenye mambo ya Mungu. Sasa hivi anakosa kwa sababu yuko bize na biashara. Biashara haiwezi kuwa Mungu. Mungu kwanza, biashara baadaye. Wapi umewekwa? Unafanya nini? Sisi tumesoma shule ambazo hazina ukuta, fence. Tulifaulu kutoka vijijini tunakwenda sekondari, shule haina fence. Ukifika shuleni unasomewa sheria za shule. Unasoma moja wapo, usiende mjini usiku. Kwenye bweni hatuna si patroni si matroni, hatuna hata mmoja kule. Mnalala wenyewe, ni maamuzi yako. Uende usiku mjini ama ubaki wapi? Shuleni. Kwa kilichokuwa kinatufanya tubaki shuleni ni ule uaminifu. Kwa tumesoma na wanafunzi ndani ya bweni wanavuta bangi, tulikuwa nao. Tulikuwa na wanafunzi wanakunywa mpaka petroli, hii petroli kumbe inaelewesha hii. Mimi nimeanza kuiona sekondari. Unaona mtu anachovya kitambaa ananusa hivi. Kaka huko gereji kumbe anakata steam. Bwana asifiwe sana. Lakini kipimo ni mtihani. Tulipoingia form 2 wengine wakarambwa wakarudi nyumbani. Tukaenda form 4 wengine wakambulia miswaki. Kuna mmoja nimesoma naye mimi sekondari, tulikuwa bweni moja. Siku moja nimeenda kijijini kwetu, nimekuta anauza vichwa vya samaki. Nafika mahali pale, nina gari. Njiani namucheki jamaa kazeeka. Nikapiga sio honi zile honi za kishikaji. Akashtuka akanicheki namna hii. Nikatumia majina yetu ya shuleni tukawa tunaitana memba. Tumelala bweni moja, kitanda kimoja, stream moja.
Sisi tunaenda shule, yeye alikuwa anavuta sigara, anakwenda mjini usiku. Sengerema pale mjini kuna soko ile soko mjinga, yeye alikuwa anaenda kwenye soko mjinga ili aendelee kuwa mjinga. Bwana Yesu asifiwe sana. Naongea na kanisa la Bwana Yesu. Akaenda akawa mjinga. Sasa nikaona huyu jamaa anamsaidiaje? Kaka, sasa hizo nini? Samaki. Ndio bwana. Kama ngoja nikuungishe. Hebu weka ndoo nzima hiyo ndani ya gari. Sasa mimi nilikuwa nayapeleka wapi? Sijui hata yanaliwaje. Jumla ngapi? Shilingi 10,000. Kashazunguka kutwa nzima anatafuta 10,000 hana. Basi nikampa 10, nikamuongezea na 10 ya shuleni. Lakini shida ni nini? Bweni moja, walimu wale wale. Unapokuwa shuleni mwanafunzi, kuwa mwaminifu kusoma. Mahali pa ndio iwe ndio, mahali pa hapana iwe hapana. Usilee watoto kimayai, taribu familia wewe. Kanisa letu tunaingia kwenye kipindi cha miaka 7. Miaka 7 ya uwekezaji, miaka 7 ya kukusanya mtaji, miaka 7 ya kuelekea kwenye utajiri wetu. Kwa kila mmoja wetu kwa nafasi. Wale wa dhahabu watawekeza 100,000 kila mwezi. Wale wa fedha watawekeza 50,000 kila mwezi. Wale wa mawe ya thamani watawekeza 30,000 kila mwezi. Tunakwenda katika hatua hizo miaka 7. Inua mikono yako juu. Sema, Bwana Yesu, leo navua aibu. Leo navua aibu. Leo navua aibu. Leo navua aibu. Aibu yao maadui walionivika kama vazi. Mwezi wa pili huu ninavua hiyo aibu. Inua mikono yako, tulia kwa dakika moja. Bwana anasema mwezi wa pili ni mwezi wa kuviringisha aibu. Kuviringisha aibu itoke juu yako, itoke kwa watoto wako, itoke kwenye uchumi wako. Mwezi wa pili ni mwezi wa kuviringisha aibu zote ulizokaa nazo miaka nenda rudi. Bwana anasema nitaviringisha, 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 nitaviringisha. Aibu yako itaondoka. Inua mikono yako. Romo shakarabakus. Baba, katika jina la Yesu, yeye aliyewekewa aibu, wako waliowekewa aibu kwenye familia, waliweka aibu toka vizazi na vizazi, muaibike. Leo nasimama kinyume na aibu zote za kiroho, aibu zote za kimwili na aibu zote za kiuchumi. Yoyote yule waliyesema aibike, saa hii na majira haya na kuvua aibu. Inua mikono, kuna mtu anavuliwa aibu sasa. Aibu ya kutokuolewa, aibu ya kutokuolewa. Wahudumu wanatembea aibu ya kutokuolewa. Yuko dada amevishwa aibu, alisema hawa hawataolewa, mama yao atalia, mama yao ataibika. Operation rakasaka bako rambatakaba, aibu inaondoka, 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 aibu inaondoka. Inua mikono, aibu ya kutokuolewa, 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 aibu ya kutokuolewa inaondoka kwako, inaondoka kwako. Walete madhabahuni hao na kufua aibu. Wewe inua mikono, rimba sairabo, walikuvisha aibu, walisema hawa hawataolewa, hataolewa, hataolewa, hataolewa. Mama yao atalia, baba yao ataomboleza. Leo aibu ya familia ya kutokuolewa, operation tembea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yeye aliwekewa aibu ya kutokuolewa, bado wako watu zaidi ya 20. Inua mikono, inua mikono, inua mikono, inua mikono, inua mikono, wakina dada, Naona kina dada, naona kina dada 20 wamevishwa aibu, hata wafanyeje. Motoko, inua mikono, inua mikono. Wewe uliyewekewa aibu, aibu, aibu ya kutokuolewa, inua mikono. Naongea na mtu kushoto kulia, inua mikono, tulia, inua mikono. Waka kina dada 20 umevishwa aibu katika ulimwengu wa roho, umevishwa aibu ya kutokuolewa. Namuona mama yake anashikwa tumbo akiwa na mimba. Walikufunga tokea tumboni kwa mama yako, wakasema hawa hawataolewa. Piga kelele, aibu ya kutokuolewa naifua. Ulivishwa shera, shera ya kipepo. Umewekewa alama kwenye uso, alama kwenye uso, alama ya kuzalia nyumbani, alama ya kutoka kwenye ndoa, alama ya kutoka kwenye ndoa. Ninaachilia moto romoko, naachilia moto romoko, naachilia moto romoko, unashuka moto. Ninaiona aibu alianza nayo mama yako. Hata huyo mama aliyekuzaa naye alitembea na aibu, akasema kwetu hatuolewi, kwetu hatulipiwi mahari, kwetu hatufungi ndoa. Piga kelele sasa, wewe aibu ya kutokuolewa, aibu ya kutokuolewa, naivua kwako, naivua kwako, naivua kwako, naivua kwako, naivua kwako, naivua kwako. Walikutupia kazini, walikutupia watu wenye wivu, walikutupia waliokuonea. Piga kelele sasa, piga kelele sasa, piga kelele sasa. Naiona pete, pete ya aibu umevishwa, shera ya aibu umevishwa, na kuvua pete kwenye mkono wako, kwenye kiganja chako. Walikuwekea simba, walikuwekea mahaba, aibu ya familia, na kuvua aibu. Toka aibu ya kutokuolewa. Inua mikono. Aibu ya umaskini, umaskini wa kipato. Kuna watu wamevishwa aibu ya umaskini, kila unapokwenda hakuna kufanikiwa. Wewe aibu ya umaskini, toka kwa watu hao, achia. Unarara, unaota, unahesabu senti senti za fedha. Naona mikono iliyonyang'anywa fedha. Wako watu watano, mpo kwenye shida, upo kwenye shida. Ninakuita, piga kelele. Mkono huo mliounyang'anya fedha na utikisa kwa moto. Mkono huo na ushika kwa moto. Hakuna operation, tembea, operation, tembea, tembea makosi. Nakamata, nakamata, nakamata. Walikuwekea umaskini, walikuwekea umaskini, walikuwekea umaskini. Ninaona mkono wa umaskini. Waona, naona, naona. Umenyang'anywa fedha, umenyang'anywa uchumi kwenye mikono yako, kwenye mikono yako, kwenye mikono yako. Ninakuvua aibu ya kiuchumi. Toka sasa, wewe pepo uliyekaa kwenye uchumi, uliyekaa kwenye uchumi. Naita fedha yako, naita mali yako, naita fedha yako, naita fedha yako, naita fedha yako. Wewe uliyenyang'anywa fedha, naita uchumi wako. Wewe uliyenyang'anywa mali, inua mikono. Hivyo viganja walikukamata. Naona watu wanachukua fedha yako, wanachukua mali yako, wanachukua uchumi wako, wanachukua uchumi wako. Leo ninaita, leo ninaita, leo ninaita, leo ninaita, leo ninaita, leo ninaita kwa jina la Yesu. Walisema huyo aaibike, afedheheshwe na kufua hiyo aibu kazini. Kazini kwako umewekewa tego ili usipande cheo, wanataka uaibike, wamesha kutuwekea uchawi na katilia mbali kila aliyerogwa ili aibike. Kila mtu inua mikono, kataa uchawi wa kuaibisha, tupa sasa, kwa dakika, kwa dakika, kwa dakika. Aibu yako inaondoka, aibu yako ya magonjwa, magonjwa ya aibu yanaondoka, magonjwa ya aibu yanaondoka, magonjwa ya aibu yanaondoka. Yakatae hayo magonjwa, kataa hilo vazi la aibu, fua, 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 fua magonjwa, fua aibu, fua maskini, fua hali mbaya, fua sasa, piga kelele, fua sasa, fua sasa. Pepo wote wanaondoka, mizimu yao inaondoka. Walisema watoto wa huyu mama waaibike, fua uchawi, nasema fua, na uona uchawi, hiyo aibu, hiyo aibu ya ukoo, hiyo aibu inavuliwa, hiyo aibu inavuliwa. Inua mikono, aibu yao, aibu yao, aibu yao, aibu yao, inua mikono, tupa kwa nguvu.
Kama mtu atupa mpira, naitupa aibu, tupa kwa jina Yesu, tupa hiyo aibu, tupa hiyo aibu, tupa hiyo aibu, tupa hiyo aibu, roko saka, tupa aibu yao, tupa kila aibu unayoiona, tupa unayoifahamu, tupa kwa jina la Yesu, tupa. Unazo dakika mbili za kutupa. Mwambie Bwana sitaaibika. Mwambie Bwana sitaaibika. Sitaaibika. Mimi na uzao wangu hatutaaibika. Mimi na watoto wangu tunavua aibu. Wewe aibu, toka, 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 toka kwa jina la Yesu. Mpe Bwana makofi ya shangwe. Inua mikono, mpe Bwana makofi ya shangwe. Mwezi wa pili ni mwezi wa kuviringisha aibu zao zitoke juu yao. Ni mwezi ambao Bwana anakwenda kuviringisha aibu zote zisiwe katikati yetu. Zinaweza kuwa aibu za kiroho, zitaviringishwa. Zinaweza kuwa aibu za kiuchumi, zitaviringishwa. Zinaweza kuwa aibu za kimwili, Bwana ataziviringisha. Kitabu cha Yoshua sura ya 5 mstari wa 9 ndio ujumbe niliopewa. Bwana akamwambia Yoshua, siku hii ya leo nimeviringisha hiyo aibu ya Misri, aibu ya Tanzania, aibu ya kabila lako, aibu ya ukoo wako, aibu ya familia yako iondoke juu yako. Kwa hiyo mwezi wa pili Bwana ataleta kitu na amekileta. Ujumbe wetu toka kwa Mungu ni kuviringisha aibu kwa wale ambao tumeandikiwa tuaibike, hatutaaibika. Wale ambao tumeandikiwa tuaibishwe na magonjwa, tunakwenda kupokea afya, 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 afya na kupona. Wale tulioandikiwa watoto wetu waaibike kwenye elimu, wanakwenda kuwa vichwa wala sio mikia. Hiyo aibu haitaingia, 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 haitaingia kwa watoto wako, haitaingia kwa familia yako. Hiyo aibu inaondoka. Ananielewa? Seme amina kwa jina la Yesu. Walitaka kazini kwako waaibike, hautaaibika, hautaaibika. Nasema hautaaibika. Ninaongea na kanisa, hautaaibika. Kwa wana wa Israeli walitoka na aibu ya Misri, aibu ya utumwa. Bwana akawaambia, sasa mnaingia Gilgali, ninakwenda kuiviringisha aibu yenu. Nami natangaza jioni ya leo, wewe uliyeachika, wewe uliyeachika, aibu ya kuachika inaondoka kwako. Wewe ambaye walisema uzalie nyumbani, aibu ya kuzalia nyumbani kwa watoto wako, huu mwezi ndio mwisho. Kwa Bwana ameleta ujumbe huu. Kuna wengine kila mwezi wa pili mnazika, na hiyo na familia moja kila Februari ni msiba. Na hata sasa kuna mtu anaumwa, mnaangalia kwenye jicho, mnampepea, mnajua vuki kupitia wewe, kupitia wewe, kupitia wewe, kupitia wewe, kupitia wewe, hamtazika tena kwa jina la Yesu. Kwa kalenda ya mazishi, kalenda ya misiba, kalenda ya aibu za vifo, Bwana ameiviringisha isiwe juu yako. Sasa Jumapili ijayo kila mmoja aziandike aibu ambayo nasema hii aibu hii inatuaibisha, inaniaibisha. Zingine ni aibu za ulevi, zingine aibu za umaraya, zingine aibu za wizi, watoto wanaiba tu, Zingine aibu za kutokuolewa, kutokuzaa, kutokuwa na nini. Bwana hizo aibu aziondoe kwenu. Sema amina kwa jina la Yesu. Inua mikono yako. Sema wewe aibu, wewe aibu, toka, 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 toka. Aibu ya ukoo, aibu ya umaskini, aibu ya magonjwa, aibu ya kafara, toka, toka kwa jina la Yesu. Natangaza mimi na familia yangu, mimi sitaaibishwa. Makofi ya shangwe.
Sikia, sikia habari, habari njema yenye matumaini.
Mchungaji Florian na Rachel Katunzi wa Kijichi City Church, Temeke jijini Dar es Salaam wanakukaribisha katika ibada ya maombi na maombezi. Ni kila Jumamosi kuanzia saa 1 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana. Na Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 kamili za asubuhi hadi saa 3, na ibada ya pili ni kuanzia saa 3 kamili za asubuhi hadi saa 7 kamili za mchana. Ni Kijichi City Center Church. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unaitumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0718 267171 na 0767 51 61 91. Watu wote mnakaribishwa sana.
Mifupa hiyo ilikuwa ni mikavu.
Jumapili tutaanza kuwa na ibada jioni kuanzia saa 9 mpaka saa 12 jioni. Itakuwa ni ibada maalumu ya maombi na maombezi. Kwa nini nasema hivyo? Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 3, Biblia inasema ilipokuwa saa ya kusali saa 9, Petro na Yohana walikuwa wakienda hekaluni. Kwenye mlango wa hekalu walimkuta mtu kiwete saa 9. Biblia inasema kwa ishara na maajabu Mungu alijidhihirisha, yule kiwete akaponywa. Na alipoponywa kiwete yule hakwenda nyumbani, akaingia nao hekaluni akirukaruka. Kwa Bwana anataka tuponye watu. Kutakuwa tuna ibada asubuhi saa 12 itakwenda mpaka saa 6, saa 9 mpaka saa 12 tutakuwa na ibada ya matendo makuu ya kimungu. Matendo ya Mitume sura ya 4 ule mstari wa 24 mpaka 36 anaeleza waziwazi kwamba neno lilihubiriwa na Mungu akajidhihirisha kwa ishara na ajabu. Saa ya maajabu na kufunguliwa na kuponywa itakuwa ni Jumapili saa 9 mpaka saa 12 yetu.
Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unaitumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika.
Yawezekana, yote Bwana